Nikawapigia wahusika wa makaburi, nikapiga kwa familia ya mzee Mwasuku, kwa kina Josia pale, nikawauliza. Nisingeweza kuchukua hatua yoyote bila kujua mustakabali wa familia, kwamba inawezekana ni wao kwa mambo ya kimila, si ndio? Nikawauliza, wakafika pale na wenyewe wakashangaa. Walichoniambia ni kitu kimoja: kama kiongozi wa serikali unashauri nini? Serikali haiamini uchawi, si ndio? Lakini uchawi hata kwenye Biblia upo. Alikuwepo Simoni, alikuwa ni mchawi, wasoma Biblia mupo. Nilichowashauri nikaambia, nyie si ni Wakristo? Ndio. Hawa watu wazika Kristo? Ndio. Nendeni kwa wachungaji, waambieni wachungaji, wao ndio wana majibu ya hili. Kweli tukafanya maombi pale kwenye makaburi siku ile, tukaondoka. Kesho yake tukakubaliana tukutane pale, na mwandishi wa habari nilimwita kama serikali. Tunafika asubuhi, tunakuta mambo yameongezeka mengine nje ya yetu ya kuta jana. Wameongeza nazi. Baada ya nazi, wamechukua kitambaa cheupe, wametandika, wameviringisha. Ndani ya kitambaa kuna chupa imevalishwa ushanga. Ndani ya chupa kuna shilingi 1000 noti na dawa mle ndani. Ninazungumza haya wachungaji, muone mnapokwenda kuwazika wapendwa wenu kule, kuna mambo yanarudi nyuma yanafanyika. Tumefika pale, nashukuru Mungu sana. Mchungaji wa Uthurani alifika, mchungaji mwingine wa kanisa gani sijui, naye alifika pale. Yale mazagazaga yote yakachukuliwa yakachomwa moto kwa ibada maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hashindwi na kitu, ila wote watashindwa. Yesu ndiye aliyeumba kila kitu. Mungu ameumba kila kitu. Naomba sasa na wahasa wananchi wangu, acheni mambo hayo. Hao wanaodanganya, inawezekana ni matapeli wamepeleka makaburini wawachukue hela zenu, lakini inawezekana ni watu wanatafuta utajiri, wanakwenda makaburini wapate utajiri. Lakini niwe mkweli na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Inawezekana ni mambo ya uchaguzi tulionao sasa hivi, yote yapo. Tuachane kupitia haya kama mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Ndola, kwa sababu wote waliopata adha pale kwenye makaburi ni wananchi wangu. Ninaumia sana. Ninafanya mpango wa kukaa na wachungaji wangu ndani ya kitongoji changu cha Ndola, tuite wananchi wote pale ofisini, tufanye ibada na maombi pale ofisini. Hatuna namna. Na siku tutakapotangaza, usipofika ndio wewe unafanya hayo kule. Bwana Yesu asifiwe. Au nakosea? Nakosea? Wangapi wako tayari kufanya maombi kwa ajili ya hilo? Wachungaji, mchungaji wangu, ukiona unahubiri kwenye halaiki kama hii, unahubiri mambo ya uchawi, mtu anasema sema mchungaji tupone, ujue ndio huyo huyo. Kwa hiyo naombeni ndugu zanguni, nimeumia sana kwa hili. Siku tutakapotangaza mkutano pale Ndola kwa ajili ya maombi ya haya, tuhudhurie wote, Wakristo wote ninawaalika pale. Hakuna cha udini, hakuna cha dhehebu, wote tutakapo na wachungaji wangu tuombee haya.
Na ninaomba wachungaji endeleeni kukemea. Najua wachungaji wangu mna kazi ngumu. Unapokemea makanisani, kuna mwingine anakuchukia, anakujengea uhasama, ujue ndio huyo huyo. Lakini usiogope kwa sababu una Yesu, unaongozwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Upo kwa niaba ya Yesu. Yesu hakuogopa. Kemea ili watu situpone. Kwa hiyo naomba ndio waliotokea.